Because of another person to become.
Anatumiwa na Mwenyezi Mungu ndio mtu mwingine afaidi.
When we understand that, we shall see how to live with people.
Tukiweza kuelewa haya, Tutaona na kujua kuishi na watu.
Making people to become your enemies will not help you.
Kuwafanya watu wawe maadui Haiwezi kusaidia wewe.
Making people to become your enemies will not increase you.
Kufanya watu wawe maadui zako Haitaongeza wewe.
But when you make them to love, to understand how you love them,
Lakini ukiwafanya waweze kuelewa unawapenda, Hiyo itakuongeza.
that one will increase you. Even will increase the God that you know.
Pia itaongeza Mungu ambaye unamjua.
Because when you understand God, you must understand love.
Kwa hivyo ukimwelewa Mungu, Lazima uweze kuelewa upendo.
If you don't understand love, you can't understand God.
Usipoelewa upendo, Huwezi elewa Mungu.
When you don't understand love, and I'm repeating again, when you don't understand about love, you cannot understand about God.
Usipoelewa upendo, narudia tena, usipoelewa kuhusu upendo, Huwezi elewa Mungu ni nani.
When you can understand about God, you can understand about love.
Usipoelewa Mungu, Huwezi jua upendo.
These ones are experienced by the person who knows God.
Haya mambo yanajulikana kwa wale ambao
When you understand God, the capacity of love will begin to increase.
Ukielewa Mungu, Upendo unaongezeka.
I don't know if I'm reaching somebody else.
Sijui kama napata mtu, tunafikia mtu fulani.
See, I don't know if